Beka Ibrozama safari yake ikaja ikawa kama imekatika hivi. Nini kilitokea katikati ambacho hatujui?
Kuna vingi ambavyo vilitokea hapo kati. Kila binadamu huwa anakuwa na ndoto yake. Nilikuwa na ndoto ya kufanya mziki wa live.
Okay. Okay.
Nilikuwa na ndoto hiyo. Lakini kila siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mziki ukawa hauna nguvu tena ule ambao nilikuwa nataka mimi kuufanya.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndo kitu kilichonifanya mimi kinifanye nika drop.
Okay.
Na nikawa nafikiria ninawezaje kupata management makini ambayo inaweza ikanisimamisha Beka.
Wow, okay.
Lakini katika ukimya ni katika nilikuwa natafuta ni nani anaweza akakaa na mimi tukafanya kitu.
Alright, hapo. Mhm. Okay.
Kwa hiyo sio kitu cha kukurupuka tu kwamba anaweza ukakutana na huyu akakusaidia. Lazima utulize akili ili ujue ni nani uko sahihi.
Alright. Hapo hapo kwenye THT ni chimbuko la wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri sasa hivi wametokea THT, ukiwemo wewe mmoja. Lakini kuna tetesi ambazo baada ya Marehemu Ruge kufariki sasa hivi inasemekana THT imefungwa. Nataka kufahamu kutoka kwako ukiwa kama mmoja wa familia.
Mimi THT nilitoka zamani zaidi ya miaka hata 6.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sikuwa pale, nilikuwa naenda tu kama nyumbani. Kwa kufungwa ni kweli kwa sababu pale ilikopo ipo chini ya Bwana Ruge.
Mhm.
Amefariki, ndo anajua nini alichokuwa anakifanya, na maana yeye ndo alikuwa na ile THT. Kwa hiyo nahisi kama amekufa nayo.
Yeah.
Sidhani kama baadaye itakuja kutokea, sijui. Itakuwa vizuri kama itatokea kwa sababu inasaidia pia kuwaweka watu vizuri kwenye uimbaji.
Okay, na wewe ukiwa kama mwana THT, na Ruge ndo alikuwa kama mlezi wenu
Mhm.
Yeah.
pale. Nataka kufahamu Ruge alichangiaje mziki wa Beka?
Amechangia vitu vingi sana.
Okay.
Mpaka ukimya huu uliotokea, ni kuna vitu alikuwa tukikutana na ananiambia kwamba Beka, nisikize mimi. Fanya hii biashara. Hicho unachokifanya ni kizuri ila sio wakati wake.
Okay.
Mimi nikamwambia no, wataelewa tu. Akaniambia nisikize mimi, siku utapokuja yaani siku utapokuja kufuata lile nililokuambia mimi utakuja kugundua kitu.
Okay.
Nakumbuka mara mwisho napeleka nyimbo yangu ya Kangaroo, nikakutana naye na hisi ndio nilikuwa mara mwisho kuongea naye.
Yeah.
Okay.
Akanambia kwamba unachokosea Beka, wewe unawapelekea watu ugali sehemu ambao wanahitaji pilau. Kwa hiyo badilika, wapelekee watu pilau watapenda.
Okay.
Hiyo ndo neno lake la mwisho aloniambia.
Okay.
Na kweli nilipokuja kukutana na management yangu chini, wakaniambia Beka, kweli biashara ni, na kweli nilivyofanya naona comments nyingi zinaniambia kwamba Beka, hapa ndo natakiwa ukae.
Ni
Kwa hiyo alikuwa ana jicho kubwa ule mzee.
Alright.
wakati unafanya mziki wa band, mlikuwa mna bendi yenu, mnapata show nyingi sana. Mimi nilikuwa ni moja ambaye nilipata bahati ya kuweza kushuhudia performance zako kadhaa, na ikafikia wakati mpaka ukaperform kwenye onyesho kubwa kabisa la tuzo za filamu Tanzania, DIF.
Yeah. Yeah.
Sinema za
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Kwa nini sasa ukaamua kuachana na bendi? Kwa sababu pia pengine ungekuwa unafanya solo artist huku bendi inaendelea kuback up, kwa sababu kuna vimeo ulikuwa unapiga kupata kipato chako, ila ukaamua kuachana kabisa na bendi na kurudi huku.
Mhm.
Kusema na kweli kwamba biashara, nani bendi sasa hivi haiko na nguvu kama vile zamani.
Okay.
Na hakuna kitu kizuri kama ukifanye huku ukiona kinaleta kitu fulani hivi. Kwa hiyo nahisi kama muziki wa bendi ulikuwa unanibana, nilikuwa kuna kitu sikiwaonyeshi watu. Unajua unatakiwa uimbe kwenye live lakini ukiwa na hit song. Sasa mimi nilikuwa na uwezo binafsi tu wa kuimba lakini watu nyimbo zangu walikuwa hawana. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kusogea na ni kitu ambacho kilikuwa mimi kinanikwamisha. Kwa hiyo nikaona nikiendelea kukaa hapa nitashindwa kuwaonyesha kitu, nitashindwa kuwapa mashabiki wangu burudani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikaona bora niachane na band, nikae na management yangu mpya ambayo ndio imenielekeza maisha kwamba band ipo tu Beka, toa hit song. Alafu band unaweza ukafanya vizuri.
Yeah.
Lakini kama huna hit song, band ni sawa na mzigo.
Mkubwa.
Kwa hiyo niliachana nayo kwa sababu niliona pia nafanya kitu kikubwa lakini sisogei.
Mhm. Okay. Beka yule wa 2008, Matumaini, mpaka sasa hivi Beka huyu wa Kangaroo, Beka wa Mahabuba, Beka wa Mbali. Mziki umekupa vitu gani hasa tangu enzi hizo mpaka sasa hivi?
Vitu vingi sana. Sasa hivi naweza nikajiamini kwamba popote nchi yote ukienda kunipeleka, naamini kwamba Watanzania watafurahi kwa kile ambacho nilikikaa zaidi ya miaka 7.
Mhm.
Kwa sababu nimejifunza nini muziki?
Mhm.
Nimejifunza nini maana kuperform?
Yes.
Nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kutengeneza hit song tu watu wazidi kufurahi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo miaka 8 nimejifunza nini? Nimejifunza muziki na ujua muziki vizuri.
Yeah.
Na ndio maana hata kubadilika, management yangu ilivyoniambia kwamba Beka una uwezo wa kubadilika kulifuata game, hawakuamini.
Mm.
Lakini ikasema inawezekana, akasema hebu tuonyeshe. Na ni kweli nikakaa chini nikatoka kwenye When a Woman Loves mpaka kwenye nafsi baridi, nimerizika nawe, fundi wa raha zangu wewe, Yaani nimechange sana kutoka kwenye ule uharakeli mwingi mpaka kulifuata game, wenyewe hawaamini.
Yeah. Kuifuata game.
Yeah, na ni watu ambao wanakaa kila siku wananiambia jifunze kupitia hawa. Hawa kwa nini wanaweza ushindwe?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta nafanya sana mazoezi kulifuata game. Game lina melody zake sasa hivi, lina mashairi yake. Kwa hiyo ukilifuata mashabiki watafurahi tu.
Huwezi kupotea.
Yes.
Tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu uliposti clip ukiwa unaimba ngoma ya Marioo Inatosha. Ni moja kati ya watu ambao toka kipindi ambapo upo nje ya game ya Bongo Flava wanakuvutia, ama ile nyimbo tu uliipenda ilikugusa mashairi yake?
Na ananivutia, anafanya kitu kizuri, anajituma pia, anapambana na melody nzuri. Kwa ni mtu ambaye namuangalia. Kwa nini anapendwa? Kwa nini watu wanamsikiliza? Ana kipi? Unakuja kugundua, oh, anaandika sawa. Mimi naandika na mimi uwezo wangu wa kuandika simpati. Melody ninayo, melody ninazo. Kwa hiyo unakuwa unajifunza vitu vingi sana kupitia yeye. Unaomba uweze kufanya kitu kizuri mpaka umuone kuna mtu kakifanya. Kwa hiyo najifunza vitu kupitia hawa wanaokuja wapya, na mimi najifunza kupitia wao. Kwa sababu mwanamuziki anabadilika kupitia kitu kipya kinachokuja. Kwa hiyo kupitia Marioo, napenda ni anavyofanya management.
Okay. Marioo. Okay.
Ukiwa na management makini hauwezi kufeli, kwa sababu huwezi kujiongoza bila kuongozwa.
Okay.
Kwa hiyo mtu yote anayetamani kuongozwa lazima afike mbali. Unapokuwa peke yako huwezi kufanya kitu, huwezi, kwa sababu unapokuwa na watu wengi wanajua nini wafanye. Na msanii hakuna kitu kizuri kama kuwe kuna watu nyuma wanakusimamia. Mimi mwenyewe nakuwa na miemko yangu ya kitabia. Kwa ninapokuwa peke yangu hamna mtu wa kuniongoza, nafanya ninachokitaka mimi.
Yeah, true.
Lakini kukiwa kuna watu, manager ananiambia no, Beka unachofanya unakosea.
Ikisio.
Beka muda huu inabidi uende ukarekodi.
Okay.
Binadamu anakuwa yuko hivyo. Kwa hiyo mkiwa mnaelewana Kiswahili iko hivyo. Kuna yaani binadamu ana udhaifu wake fulani. Kwa hiyo anapokuwa anakaa na watu wanambadilisha. Kwa hiyo unapokuwa unakosa management huwezi kufika. Kuna vitu vingi unakuwa unafeli. Kwa hiyo naweza nikategemea ana uwezo mkubwa, akipata management nzuri anaweza kafika mbali.
Okay.
All right.
Yeah.
So management yako ya sasa hivi umeamini vipi? Ulishawahi kufanya kazi na msanii yoyote ambaye sasa hivi ni mkubwa pengine mpaka ukawaamini ili wakufikishe kule ambapo wewe unataka kufika?
Zaidi ya miaka 8 naimba mziki fulani ambao haukuniletea chochote. Zaidi ya sifa tu kwamba wanajua Beka anaimba, lakini haujani, yaani nimepata tu ile mvumo Beka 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 Beka, lakini management imeweza kunibadilisha kutoka kwenye uimbaji ambao nilikuwa naimba mpaka sasa hivi ambao watu hawawezi kuamini kile ninachokifanya. Sasa hivi naweza nikakaa nikaimba, mtu akasema wewe huyu ni Beka kweli anaimba hivi. Mvuvi haogopi shombo, nipe nivue. Kagere achezeshwi ndondo, sijisumbue. Yaani kwamba Beka ametokaje kule kwenye nakupenda baby nitadumu na wewe mama, mpaka kwenye napenda unapokwenda moyo wako raha. Yaani kwamba Beka ametoka kule mpaka huko amechange, na hii yote ni kwa sababu ya management yangu imenitoa kule, imenibadilisha zaidi ya miaka 7.
Yeah.
Watu walikuwa wananisifia kile ninachokifanya, lakini hawanileti kwenye game.
All right.
Wao wakaweza hebu fanya hichi ndani ya miezi 2, wanataka kuona mimi nikibadilika. Wakaniambia hatutaki kuona kabisa Warakeli.
Yes.
Fanya hili soko, nikafanya, wakasema yes, unaweza kufanya kazi. Kwa hiyo iko kitu nimeona kabisa wameweza. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naamini pale nilipo ndo ni sawa, kumbe sio sahihi.
All right.
Unajua kuna usawa na usahihi.
Yes.
Umeona? Kwa mimi niliamini pale ninapokifanya kile ni sawa, watu wanasifia, lakini sikuwa sahihi. Kwa hiyo kama wao waliweza kunileta kwenye biashara, basi wameniweza na wanahisi wanaweza kunipeleka mbali.
Okay. Okay. Muda mrefu sasa hivi hatujakuwa tukifanya collab yoyote na mdada kutoka Bongo. Yes. Sasa nataka kufahamu tatizo ni nini? Kwa nini ufanye nao collab? Ama unahisi bado hakuna dada wa kukaa na Beka wakafanya kitu?
Kuna ngoma ambayo naweza nikaachia, sijui management yangu itaachia lini, kama mwezi huu au mwezi ujao tutawapa taarifa. Kuna mdada nimefanya naye, siwezi kusema. Naamini mashabiki wangu kama kweli walikuwa na kiu wa muziki kutoka kwangu, hiyo nyimbo watasema kabisa da, kweli Beka uko serious na hii issue. Yaani kweli kabisa.
Wakati Beka Ibrozama yuko bench anafanya mambo mengine, akaja Beka Flavour na jina lile lile, haikukupa shida kuona sasa huyu
Kuna Beka Title pia.
No.
Beka Title kuvuma sana, huyu Beka Flavour kidogo akaja akavuma vuma sana na Moto Band na vitu kama hizo, watu wakawa wanashindanisha nani mbaya zaidi kati ya Beka Ibrozama na Beka Flavour.
Na Beka Flavour.
Hivi hizi story wakati unazisikia ulizipimia vipi wakati uko wewe unafanya muziki mwingine?
Sikuziogopa kwa sababu wanasema katika kipindi chote sikuishi kwa kuteteleka. Nilikuwa naamini kwamba ipo siku nitapata tu sehemu sahihi. Kwa hiyo mivumo ya sauti huyu anafanya nini haikuweza kunifanya mimi nipotee.
Okay.
Ila ilinifanya tu nifikirie nini nifanye nirudi katika ile nafasi yangu.
That's all right.
Kwa hiyo pia ile challenge ndio ilifanya mpaka mimi leo nafanya hivi, kwa sababu natamani lile jina langu libaki pale.
Ndio maana hata nilivyokutana na management yangu akaniambia kunibadilisha nirudishe katika lile soko ambalo watu wanalifanya, nikasema yes, huku ndo nilipokuwa mimi napataka. Je, ni nani anaweza kanifumbua mimi macho? Kwa hiyo imenifanya pia niwe na hasira nyingi sana ya kulifanya jina langu libaki pale.
Okay.
Kwa hiyo nimependa sana ile challenge.
Kwa nini mmekuja na hasira ya kuachia joint mbili kwa wakati mmoja mbali na Mahabuba? Kwa nini usingeachia ngoma moja kwanza iende uipe nafasi, kwa sababu ulikaa kimya muda mrefu sana ukuachia kazi, lakini mkaja na joint mbili kwa pamoja?
Mimi ni mashabiki wangu ndo wananisumbua. Hapa wenyewe nimeachia mbili, wananiambia umetuachia mbili bado kabisa. Inabidi uachie hata 7, yani ndo tukusamee.
Yeah.
Kwa ulipokaa yani kwa ile miaka ulokaa wewe umeacha, umetoka watu wengi sana, inabidi uachie 7. Yani hapa ndo ile jamani 80 ndo 7. Mimi hapa nimeachia mbili bado wanalalamika.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo bado ngoma ziko nyingi, ni kuachia mbili kuonyesha jinsi gani niko serious na hiki kitu. Kwa sababu nilikuwa naachia ngoma moja afu nakaa sana na ndo kawaida yake. Kwa hiyo kuachia mbili kuwafanyia watu kwamba vipi huyu?
Yeah.
Ni kweli amekuja huku. Kwa hiyo ni kuwaweka tu kwamba jamani mimi narudi. Na kweli kwa cheze ngoma mbili kuna vitu nimeviona mzazi kuhusu comments za watu.
Okay.
Beka hivi ndo unavyotakiwa ufanye, humu humu baki. Kwa hiyo inanipa mimi nguvu. Na hamna kitu kizuri kwa mwanamuziki kama akifanya kitu akaona watu wameelewa kwamba anahisi kumbe ni humu. Na sio kila msanii ambaye amepotea kwamba apendage kurudi, ila anajiuliza je, ni shabiki yangu nimpe nini? Je, mashabiki wanatakaga nini? Sababu hata mzazi nikikuuliza shabiki anataka nini?
That's true.
Huwezi kunijibu.
Yeah.
Au nimuulize shabiki eti mnataka nini? Kwamba sisi tunataka nyimbo nzuri, afu muulize nyimbo nzuri ni ipi? Utajua wewe kwamba yaani unapata tabu wewe kufikiria ni nini wanachokitaka wao.
Yeah, mziki mzuri ambao nataka kutoka kwako, yeah.
Kwa hiyo na maana hata kimya changu mimi sikuwa nataka kutoa nyimbo kwa sababu ningewavuruga watu, wangesikia vitu afu wangesema tumechoka hamna kitu. Kwa hiyo nikaa natulia kimya ili nifikiri kipi nifanye ambacho kitakuwa sahihi na watu waweze kunielewa.
Na watu waweze kuelewa.
Yeah.
Okay, before tujatambulisha joint zako zote mpya, nadhani DJ Fantastic yuko ready for that, ili Mtanzania ambaye anatusikiliza Tanzania nzima right now aweze kuzisikiliza zote kwa wakati mmoja. Nikumbushe Beka wa Matumaini kidogo, akapela na vitu kaa hizo, alafu turudi sasa tutambulishe joint zetu.
Okay.
Okay.
Wendo nyota yangu kama TID, nikikuuzi usinikimbie kama amini. Natumaini utanielewa. Oh, natumaini kilio changu umesikia.
Wo!
Oh, natumaini machozi yangu tayafuta. Ah, ah, oh, yeah.
Tambulisha joint zako zote mpya sasa mbili kwa wakati mmoja.
Okay, nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Mbali, amefanya producer Bidadi. Nimefika studio akaniambia Beka usiandike nyimbo, naomba mimi nikufanyie kila kitu kuanzia beat mpaka verse.
Okay.
Nyimbo hii inaitwa Mbali, ni nyimbo ambayo alitaka nibadilike kabisa. Sitaki nimsikie Beka yule wa maharakeli harakeli yule, mimi simtaki. Akaniambia nataka ufanye vitu ambavyo viko tofauti. Nikamwambia nifanye nini? Akasema mimi nataka uniwekee tu hizo melody zako. Ona melody nyingi. Lakini hivyo nimepata wakati mgumu kubadilika, ndio ikaanza kanda imemeza deki. Nikasema hiki kitu gani?
Kama mdumange sio mdumange, Tanga fulani hivi.
Yaani akaniambia fanya hivyo hivyo vitu ambavyo wewe mbona uvielewi ndio watu wanavyovipenda. Nikaanza kanda umemeza deki, unanichanganya songei songei songei, simu imekata network baby, wo nacheza kwaya Bombay Bombay Bombay, kukusaliti ndoto mbaya mbaya, napata joto joto yani fire fire, stroke na mi nazama natoa baby, kisimani ndubwi
Wo! Nazama natoa.
Hatari.
kata natoa. Naona imenitaiti sana sisemi, naona raha kwenye kona umenibana sishushi midadi, naona ro baby don't go so far, ah yeah, so far sende mbali,
Wo!
So far,
Okay.
ah yeah, so far baby don't go.
so far, so far.
Hiyo ndo mbali bwana.
Bana tusikilize bana, right now tunasikiliza joint zote mbili mpya za Beka Ibrozama, alafu tukirudi tarudi, au sio?
Yes, na story mo BS.
Yeah. Mimi nimeelewa ngoma zote. Sana sana nimeelewa Mahaba kwa sababu
Ndo mambo yako.
no, yani ukitoka tu kwenye mambo yangu, unajua wewe ulikuwa mzungu mzungu fulani hivi. Sasa umu ni ngoma fulani ambayo ina testi na flavor za kipwani kabisa, kuanzia uimbaji mpaka mdondoko jinsi ulivyokuwa. Na believe me, umetoa ngoma mbili lakini Mahaba itakuwa kubwa kuliko Mbali.
Hutoamini.
Mimi ukiniuliza nyimbo ipi naipenda nachanganyikiwa. Nachanganyikiwa, sijui ni ipi kwa sababu zote nimezifanya mimi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mtaani ndo patasema.
Mtaani ndo pata sema.
Pataongea.
Good return Beka. Watu sasa hivi wana invest kwenye mavideo makali, kwenye nini?
Yeah.
Wewe na management mmejipanga vipi kwenye hilo?
Ni hivyo, lazima upambane. Unajua unapotaka kukifanya kitu.
Yeah, sure.
Management yangu haina tatizo. Kwa Beka unataka kufanya muziki, tutafanya kile ambacho unataka tufanye au tunataka sisi tukupeleke international.
Okay.
Kwa hiyo yani hizo video sijui Saudi, sijui Dubai ni vitu vya kawaida sana kwa management yangu. Yaani ni vitu ambavyo yani siwezi kusema kwamba sasa nimekuwa na hii management kweli mimi nitaweza kufanya kitu fulani. Yaani naamini chochote naweza nikakifanya kwa wakati wowote, najiamini.
Okay, huyu anasema namkubali sana huyo jamaa, naomba nipigie ngoma yake ya matumaini na naitwa kijana wa Kitanzania Zefania. Huyu kijana wa Kitanzania mwenyewe anasema anaitwa Zefania, anataka matumaini kutoka kwako. Of course DJ wetu atakuja kuicheza pia. Okay, tumezisikiliza joint kama ambavyo umesema, watu watarajie video wapate lini kutoka kwako?
Okay. Yeah. Meneja njoo ongee lini unapata?
Meneja sogea. Meneja, mbona unakaa mbali au hutaki nikitoka hapa eti mzazi nije nikunongoneze sikio nini nikwambie meneja bwana tukakae
Njoo. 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 Swala la nyimbo muulize meneja.
kwetu pazuri au tukakae fote fote meneja? Inakuwaje?
Fresh fresh.
Mambo vipi?
Mambo bomba sana.
Okay, nataka kufahamu mipango ya Kichupa. Ngoma kama hivi tumezisikiliza. Mipango ya Kichupa tutarajie lini?
Yeah. Yeah, tumesha release, ziko YouTube.
Okay.
Unaweza kuingia YouTube kuandika Beka Ibrozama, Mbali au Mahabuba, mojawapo iliyokufurahisha pale, then unapata tusha release video tumefanya na Kenny Anskana Production.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo zote zipo, ila
What next baada ya hizi project mbili mbali na Mahabuba, nini ambacho kinafuatia kwa Beka sasa hivi?
Beka kwa sababu ni msanii mzuri na anafanya vizuri katika game.
Yeah.
Sisi kama management ya Young Music tumemchukua na tuko tayari kumsimamia na nadhani atafika mbali. Next hapa ni kwamba tulikuwa tunataka turelease nyimbo kama 5 hivi tena.
Mfululizo tena.
Yeah. Lakini tumeangalia kulingana na yeye akaomba bwana, hebu ngoja kwanza tuone mziki gani uliopo, tukaachia 2, lakini kwenye kama tarehe 20 hivi, 20 wategemee tena chupa kama 2 hivi au 3, yani mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha.
Live nitakuwa nafanya kwa sababu live lazima ufanye live, ila live nitakayokuja kuifanya ni hii ya Mahabuba.
Okay.
Pale vyombo vinapigwa pendendende KP. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga mfumo tofauti wa sebeni, ila tutafanya hivi hivi wanaofanya wengine, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Chris Brown wanafanya live wale.
Okay.
Lakini live fulani za kinyama za kisasa hivi. Sasa hivi ukasimama tu kwenye stage ukaanza niulizieni enyi walimwengu. Watu wanakuwa waelewi zile. Sasa hivi kizazi kimebadilika, unajua ni kizazi chengine. Sio kama mziki mbaya, kizazi kinachokwenda pale sio kile.
Yeah, sure. Sio kile cha nielezeni, sio wale washapita.
Sasa mwisho wa siku sasa unaimba afu watu wanakuangalia waelewi, wanataka kusikia tu yani kitu chao.
Hawaelewi kitu chao, yeah.
Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu watu wakipende, fanya kile kile chao, usiwahamishe.
Very true.
Yeah.
Sasa okay, neno la kuambia Watanzania ambao ni walikuwa mashabiki zako kwa miaka 7, right now umerudi, chochote cha kuambia, afu baada hapo utuage na When a Woman Love. Yeah, kwa sababu tukitoka tutakuja kuingia kwenye session yetu ya karaoke, kwa hiyo ni fresh hivyo, katumalize.
Yeah. Okay. Okay, mashabiki zangu ni support tu, hakuna nachowaomba zaidi ya hicho. Sana YouTube kuweza kwenda kusubscribe.